Kikiongozwa na kocha Miguel Gamondi kimeondoka alfajiri ya leo kikielekea huko Ethiopia. Kubwa zaidi ni katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya CBE wa Ethiopia kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi. Hivyo kikosi kimeondoka alfajiri ya leo zaidi kwenda kujiandaa katika huo mchezo. Kocha Miguel Gamondi, moja kitu ambacho amekizungumza wakati wakiondoka nchini, amelalamikia namna ambavyo ratiba ya maandalizi imekuwa finyu kwa upande wao, ikiingiliwa kati na michuano ya timu za taifa. Hivyo ameona kwamba ratiba imekuwa inabana kwa upande wao, hawapati nafasi kubwa ya kuweza kujiandaa, kwa sababu tunafahamu asilimia kubwa pia ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans walienda kuziwakilisha timu zao za taifa. Hivyo kocha Miguel Gamondi alibaki tu na baadhi ya wachezaji kunako kikosi hicho, hivyo hakupata nafasi ya kukaa vyema na kikosi kizima na kujiandaa vyema kuelekea mchezo wa Ethiopia. Ndio maana ameweza kulalamika na kuona kwamba kuna namna ambavyo ratiba sio rafiki kwa upande wa vilabu, hasa katika mechi ambazo zinawafuata mbele, hasa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ambao Yanga ndio wanaenda kukipiga dhidi ya Ethiopia. Hivyo kwa upande wake anaona hawajapata muda mzuri wa kuweza kujiandaa. Jumamosi ndio siku ambayo Young Africans watashuka dimbani dhidi ya CBE ya Ethiopia kuhakikisha kwamba wanaendelea kupambana kurudisha heshima yao au kuendelea kuiweka heshima yao kimataifa zaidi kwa mwendelezo ambao mzuri wamekwisha kuanza nao. Tuambie maoni yako kwa namna ambavyo ratiba imekuwa kwa upande wa vilabu vyetu hivi ukihusisha na mwingiliano wa timu za taifa, utatujuza hilo. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.